Na ujio wa Yesu katika maisha ya Ukristo wako mara ya pili, mwana wa Adamu anaporejea. Mwenzangu, jihoji na tafakari kwa marejeo ya mwana-kondoo, atukute tukiwa tayari kwa ajili ya uzima milele. Atukute tukiwa tayari kwa ajili ya uzima milele. Umejiandaje na ujio wa Yesu katika maisha ya Ukristo wako mara ya pili, mwana wa Adamu anaporejea? Mwenzangu, jihoji na tafakari kwa marejeo ya mwana-kondoo, atukute tukiwa tayari kwa ajili ya uzima milele. Atukute tukiwa tayari kwa ajili ya uzima milele. Itakuwa furaha kwa washindi wa dunia hii, na yatakuwa majonzi kwa waliopotea. Ndugu, fanya hima, mkabidhi Yesu maisha yako. Yeye kiongozi mwema atatufikisha salama. Itakuwa furaha kwa washindi wa dunia hii, na yatakuwa majonzi kwa waliopotea. Ndugu, fanya hima, mkabidhi Yesu maisha yako. Yeye kiongozi mwema atatufikisha salama. Dalili zote zinapotimia, kasome neno upate kutambua mambo yanayoijia dunia. Ukweli yatisha tena yaogofya, watu kupenda fedha nazo anasa. Jihadhari ndugu, tena jihoji, umwite Yesu, yeye kimbilio, msaada wa maisha yako. Umwite Yesu, yeye kimbilio, msaada wa maisha yako. Dalili zote zinapotimia, kasome neno upate kutambua mambo yanayoijia dunia. Ukweli yatisha tena yaogofya, watu kupenda fedha nazo anasa. Jihadhari ndugu, tena jihoji, umwite Yesu, yeye kimbilio, msaada wa maisha yako. Umwite Yesu, yeye kimbilio, msaada wa maisha yako. Itakuwa furaha kwa washindi wa dunia hii, na yatakuwa majonzi kwa waliopotea. Ndugu, fanya hima, mkabidhi Yesu maisha yako. Yeye kiongozi mwema atatufikisha salama. Itakuwa furaha kwa washindi wa dunia hii, na yatakuwa majonzi kwa waliopotea. Ndugu, fanya hima, mkabidhi Yesu maisha yako. Yeye kiongozi mwema atatufikisha salama. Itakuwa furaha Washindi wa dunia hii, na yatakuwa majonzi kwa walopotea. Ndugu, fanya ima, mkabidhi Yesu maisha yako. Yeye kiongozi mwema atatufikisha salama.